Tena utaenjoy zaidi ya hapa. Nitakupa vitu na huko na mashangazi.
Sawa.
Wewe, kimekuleta nini hapa?
Oh! Oh!
Tena mpenzi wangu.
Boy.
Twende wewe nini?
Nenda usiogope boy.
Hem, twende. Chana naye.
Sabra, hujui ninavyojisikia ujue. Hizi dharau uko na mbichi boy huyu dogo janja ujue huyu hapa. Lakini nakubali kumzalilisha msela ujue, sababu yeye hapa mjiga ujue. Sababu mimi nakuzingatia hapa sisi, yani kila unachotaka mchumba mimi nakuletea. Leo yuko na msela huyu hapa dogo janja ujue, ajue hata mahaba, ajue hata swala la mapenzi yani. Alafu lodi yani hadharani kwamba inakuwa kidege tu kitobo. Ila mimi naumia mchumba. Mimi nateseka ujue. Sina baridi. Kwa hiyo nasema kuna nyesha 26 na kuwaje Texas.
Bro. Bro. Si huyu. Mapenzi. Wekezeni hata kwenye kilimo.
Bro, abiela utoboi. Acha ubisho.
Unaona hii barabara Mwangechagua mwenyekiti ingetokezea huko.
Ya baba bwana. Alafu sasa baba. Alafu usisemaga umesoma sana Kiingereza nini PhD.
Ah, English course.
Eh.
Ni mtaalamu linguistic. Najua mimi Kiingereza.
Okay, sasa baba, hapa hivi kuna yule mchumba wangu ambaye nilikwambia nitakutambulisha. Njoo basi hata tumsalimie kwa sababu hapa tu ndo kwao.
Afizi, umefanya jambo la maana sana, sababu wewe sija kuonaga hata siku moja ukasema una mwanamke. Twende nikamuone.
Twende.
Nikamuone.
Sio mbali.
Ah. Mbwa mbwa mbwa.
Hamna mbwa bwana. Pliti! Pliti! Oh, hey.
Oh, hey, baby.
Ah.
Hi, how are you?
I'm fine, you good?
I'm good, baby.
Yeah?
I miss you long time, eh?
I miss you too, baby.
All right. Oh, is this your father?
Yes.
Oh my goodness, you guys look alike. So this is my father-in-law.
Jesus.
Oh.
Jesus.
Dad, I'm so pleased to meet you.
You sure? Ongea na mkwe wako.
Look alike,
Eh?
Jesus.
eh?
Baba. Baba.
Daddy?
Yeah, say daddy. Daddy.
Daddy-in-law?
Hello.
Oh my goodness.
Baby.
Yeah, baby.
Jesus.
Okay, I'll see you later.
Okay.
Please, Daddy.
Baby. Okay, baby. Ah, twende kwa mzee Hashimu huku. Twende. Twende mzee. Twende kwa mzee Hashimu hivi, sio ndo mwenyekiti wewe.
Simtaki atetese wajukuu zangu kwa Kiingereza.
Una lolote baba, hebu twende baba.
Simtaki mimi.
Twende, twende.
Simtaki.
Hebu twende jamani.
Simtaki mimi.
Ah, twende sasa nyumbani.
Sasa hivi ngoja tusepe tu mambo asiwe mengi.
Eh. Sasa hapa sasa tupitie ile njia hivi ambayo inakuwa ni ya moja kwa moja.
Tusizunguke huku huku kuna kuwaga na matapia.
Poleni.
Ona.
Mungu wangu, namshukuru Mungu Muumba. Jamani, habari zenu?
Sasa
Salama sana.
Namshukuru Mungu Muumba mbingu na dunia na vitu vyote vilivyomo. Jamani, mimi nipe kwa mfano lift.
eh?
Lift ni yenu nisaidie lift.
Ah, Hii bwana changamoto mzee.
Hii bwana changamoto hii gari bwana.
Ndio maana wanatupeleka gereji hapo.
Shock up. Shock up hii ni mbovu. Kwa hiyo nafikiri yaani hapa inabeba watu wawili, sasa tukiongeza afu na hivi wewe mnene hivi fanya itakuwa.
Mbovu.
Wewe hapa chukua boda boda tu mzee.
Kwani nanga si mnene?
Ah, huyu sasa kawaida sasa.
Yaani mimi si niko hapa kwenye kiti cha dereva.
Huyu si nanga, msanii huyu si nanga huyu.
Ndio nasemaje?
Ndio, lakini
Mimi Kampala jamani, nawapenda wasanii wangu mimi.
ah, okay.
Ungechukua muda.
Chukua boda siku nyingine.
Nashukuru jamani.
Haya, sawa.
Hapo mwanangu.
Bwana fungue mlango ndugu yangu Shafie. Nanga vipi wanangu?
Kama kawa.
Bwana samanini ndugu zangu, naomba msaada mmoja tu. Sisi binadamu tunataka utu. Unaelewa? Na ndugu yangu anaumwa hapo kama ile dispensary kona pale kwa mama Kai, kama ikiwezekana mpeni lift kidogo.
Pakize, weke nyuma.
Njoo njoo. Unajua mambo ya homa haya. Huyu hapo.
Habari bwana.
Huyo ndo anaumwa? Hii gari mbovu. Hii gari mbovu. Gari mbovu. Tafi, twende mdogo mdogo. Hii gari mbovu.
Huyu tunamwachaje sasa?
Unatembee.
Atakufa huyo. Mtu chake.
Hivi ni mimi tu nakutana na hii kitu au tuko wengi jamani? Kuna mabango nakutana nayo hapa da. Jamani, wabandika mabango, tuachiane nafasi na sisi tuna biashara zetu tunataka tufungue. Tuachiane nafasi pa kubandika na sisi. Hebu imagine hapa da yaani mtu mmoja ana mabango karibia 8,000. Mtu huyu. Jamani, hapa Dar es Salaam mabango, tuachiane nafasi jamani, na sisi tuna biashara. Kuna mabango nimekutana nayo hapa da, ngoja nipoteze muda kwa ajili ya kuwapitisha kwenye haya mabango miaone. Same yani ni kwamba najipitisha tu njia yoyote na uhakika lazima nikutane nayo lazima. Alafu mimi baada ya hapo nitawaambia kitu. Hebu wana watu pita kwanza tumeone hayo mabango. Alafu baada ya hapo nitawaambia kitu.
There's a place in your heart, and I know that it is love. This place is much brighter than tomorrow.
Jesus.
You really try, you'll find there's no need to cry. Place where there's no hurt or sorrow.
Wananiua Yesu, angalie Yesu.
If you care enough, then make a little space,
Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu hawa wananiua baba.
make a better place, heal the world, make it a better place
Baba yangu.
Mage hapo kwanza ncheke.
for you and for me.
Mlizani na Watania. Bango halijielezi ni nini? Bango halina maana. Sasa mimi siku zote slogan yangu ni moja kwamba nitafanya chochote kile kikubwa wanangu wafurahi. Sasa natoa angalizo kwamba kesho ni Alhamisi. Ikifika kesho jioni sijapata ufafanuzi ya mabango ni ya nani na yanajihusisha na nini hapa Dar es Salaam. Nataka nirudishe heshima da. Ama mabango naanza kupita kuyachana. Kikubwa mimi huwa ni kitu kimoja tu, mnijaze. Yaani mimi nikishajazwa hakuna mtu akunirudisha nyuma. Semeni su niachane. Semeni su nianzishe program ya chana mabango. Ama mabango mimi niachane chane. Semeni tu su. Semeni su, yaani mimi nikishajazwa tu, yaani huwa ni mtu mwingine kabisa. Yaani Ndaro anayeongea hapa na Ndaro aliyejazwa ni watu wawili tofauti kabisa. Kwa hiyo nijazeni tu muone kama sijaachana. Nachotaka tu nipate maelezo, haya mabango ni nini? Mbona amezagaa Dar es Salaam ghafla? Haya mabango ni ya nani? Yanahusu nini? Na kwa nini yani?